Sadaka walioitoa naamini ilikuwa kwa ajili ya wokovu wa roho zao pia. Ilikuwa sadaka kubwa iliyoonyesha upendo wa hali ya juu sana. Kumbe ndugu zangu, hofu, uoga ndiyo mara nyingine unaleta chuki katika jamii na ujinga, kutokufahamiana vizuri pia. Mpaka hii leo ni mwaka wa 131 tangu hili kanisa lijengwe. Watu wengi wamebatizwa hapa, wengi wamepata wokovu hapa, wameenda kukutana na Mungu kupitia kanisa hili. Na kwa kutambua wakajua mwana Kagunguli huyu ni mwanadamu, ana mwili, ataugua, wakajenga hospitali. Kwa hiyo mwanadamu akawa amekamilika katika uhalisia wake, kiakili, kimwili na kiroho. Mwanadamu mzima, na uokovu sasa unapatikana katika huo uzima wote kwa pamoja. Sasa tunapopata mahangaiko tufanyeje? Wanafunzi, baada ya bahari kuchafuka na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu, Kagunguli pia siku ya Pasaka bahari ilichafuka. Basi wakavuta makasia kadri ya maili 3, wakamuona Yesu, wakamwendea juu ya bahari, wakaogopa. Na sisi kwa kweli tuliogopa baada ya tukio hilo la tarehe, siku ya Pasaka hiyo tarehe 5 nadhani. Tuliogopa, bahari ilichafuka. Zamani tulikuwa tunasoma kitabu fulani, fikiri kiliandikwa na Profesa Kezilahabi, Omsoko Msoke twakuelera twakuelera, wazee mnakumbuka. Kwa kweli hali hiyo ilitutisha, ilitutoa katika ramani, imani ilitikiswa, na tukajaribu pia kupiga makasia kwa nguvu kwa kadri ya uelewa wetu, na tukaogopa, tukaogopa. Lakini pamoja na kuogopa huko, Yesu akaja akawaeleza, msiogope, ni mimi, ni mimi, msiogope. Ndivyo sasa Kristo pia leo anatueleza wanakagunguli, yupo kati yetu. Ego eimi, ambao ego eimi hiyo ni neno la Mungu mwenyewe, ni Mungu. Mimi ndiye, ni mimi, ego eimi, msiogope. Kumbe Kristo ambaye anatueleza kwamba tusiogope ndiye anayetupa tumaini la kusonga mbele tukiwa na imani thabiti yenye matumaini, tukitoka katika kipindi hiki cha mpito, kama alivyoeleza Baba Paroko pale mwanzo, ni kipindi cha mpito, si mwisho. Tunapomwamini Kristo ambaye anatueleza ni mimi, msiogope, tutapata tumaini jipya na maisha yataendelea mbele kwa matumaini mema zaidi. Ndugu zangu wapendwa, tusiogope, tuwe na matumaini. Lakini haya yote wakati mwingine mahangaiko haya yanatokea na nini? Familia. Familia kama shule ya maadili, familia kama shule ya imani, mtaala wake umetikiswa.
Mtaala wa familia umetikisika. Tunaweza tukakaa tukalaumu kwamba yule yule kwa hivi, lakini hakutoka kwenye miti tu msituni tu kaibuka paa kawepo. Ni mtu aliyezaliwa akanyonya maziwa ya mama, akakua, akalelewa vizuri namna hiyo. Ni zao la familia. Lazima turudi nyuma sasa. Kristo anapotuambia ni mimi msiogope, maana yake anatuambia turudi katika mstari kama tulivyokuwa mwanzo. Familia iwe shule ya upendo. Matukio kama haya hayatatokea tena. Na pia tukubali ule utofauti wetu. Utofauti ndio unaotufanya wote kwa pamoja tuwe na mshikamano mkubwa. Kwa mfano, huku nikichola namba 6, niko mimi altareni huku madhabahuni, nikachola hapo namba 6 hivi, nikaandika hapo chini. Ninyi huko mtaiona namba ngapi? Mtaona namba ngapi? Sasa nani yuko sahihi kati yangu na ninyi? Sasa mimi siwezi kukulazimisha wewe uamini ni 6, wakati kiuhalisia wewe mahali uliposimama unaona hivyo. Na hiyo kwa pamoja sasa, huo utofauti wetu, wewe unapoona 9 na wewe unaona 6, mkizijumlisha kwa pamoja mnapata 15. Na ndiyo uimara sasa wa jamii katika utofauti wetu. Inatokea mimi sijui ni mwanachama wa chama fulani. Sawa. Kwa hiyo wale wa chama kingine wanakosea. Wewe, mimi wanawauliza, wewe unayejifanya sijui umemeza rangi fulani, wewe ni wa chama fulani kwa mfano, unapokufa huwa naona hapa watu tunazikwa. Sawa, jeneza limewekwa bendera ya chama chako. Ukifika kule kaburini, tunapotaka kudumbukiza kule, huwa kabendera kale kanabakizwa, inatolewa, si ndivyo? Unaenda we mwenyewe kama kenge. Na padri anapoweka ishara za msalaba au ishara katika kaburi, anasema uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyekukomboa, kwa ishara hii upumzike kwa amani. Sijawahi kuona hata siku moja padri anachukua mfano chama fulani kina jembe na nyundo, akasema kwa ishara hii ya jembe na nyundo karuka nugende upumzike nyundo kibona neo. Hakuna. Kuna wengine chama chao sijui ni hivi. Sijawahi kuona padri anafanya sasa peoples pumzika power amina. Hakuna kitu hicho. Ni ishara ya msalaba, ishara ya ukombozi. Na baada ya hapo tunaimba sasa, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Hatujawahi kuimba kwa ishara ya chama chetu Bwana tuokoe. Hakuna. Hii inaishia huku. Wimbi lingine ambalo linaweza kutukumba na kuvuruga umoja wetu kama parokia, kama jimbo, kama binadamu, kama wanakagunguli ni ujinga, obusiru. Ndio maana wamisionari walipofika hapa walifanya mambo matatu muhimu sana ya msingi. Walijenga kanisa, wakajenga shule, wakajenga hospitali. Shule katika maana ya kuondoa ujinga kichwani. Wote tunafahamu, ni wenyeji wa maeneo haya, tunawafahamu samaki. Ukienda sokoni kununua samaki, Awe mbuta, awe furu, awe nani, kuanza kuona na kutambua, je, huyu samaki ni mzima au si mzima? Huwa tunaangalia wapi? Hai malakula angu amalakula gali hai hanu. Kwa hiyo shule waliojenga ilikuwa ni kufanya malakula yapate oksijeni nzuri gatatukuma amalakula gomtwe. Kwa hiyo tatizo hilo sasa wamisionari watambua, wakajenga shule, na asilimia kubwa wengi tumesoma katika hizi shule, wengi hapo. Sasa shule inapokuwa ndogo, ujinga unapotawala, yanakuwa ni mawimbi hayo yanayouporomosha ubinadamu na umoja wa kanisa, umoja wa jamii na nchi. Ujinga unapokuwa mwingi, ndio watu sasa wanaamini watu wanaoitwa kamchape. Juzi nafikiri miezi fulani, wakati mchakato hayo mambo ya kamchape yanaenda, kuna muumini wa parokia Nansio alifiwa huko Kisoli, akaenda akayakuta yale majamaa yako pale yanakula bia kwa hela zenu ninyi mlizochanga. Ametumia ujinga wetu kujinufaisha yeye mwenyewe. Kamchapa amekula ile hela, alafu anamwambia DJ weka wimbo huko, nataka kulewa lewa, Kagunguli wajinga oye, wametoa kamchape oye. Kwa hiyo kama mitwe zitukumile zikatukume mitwe, Basi maisha yanaharibika pia, kama samaki anavyoharibika matamvua na hawezi kuliwa tena. Unamkataa, unasema huyu hapana. Ukijitahidi sana utamchukua na unaweza kumtuto mwika weka kidogo, lakini huwezi kumla akiwa fresh vile vile. Sisi kwenye maisha napaswa kuondoe hiyo ujinga. Ndio maana wamisionari walijenga shule kutufanya tufikiri vizuri, tuwe na fikra pana ambazo zinatuunganisha wote binadamu kwa namna pana zaidi.